Mwanamke ana ujauzito, wataka kumuoa, ujauzito wenyewe ameupata nde ya ndoa. Je, utamuoa baada ya kuzaa au waweza kumuoa kabla ya kuzaa? Mimi nitakusaidia au wewe utanisaidia kwa kitu kimoja. Ule ujauzito mwenyewe nani? Hayulikani. Sawa? Basi maadamu mwenyewe haujulikani na ule ujauzito sharia haujui, hautambui. Ule ujauzito sharia hautambui, yani hautambulikani kisharia ule ujauzito. Ina maana aweza kuoleka katika uhono wa ujauzito. Ni kama mwanamke mathalan ameatwa talaka rajiia, ameatwa na mumewe, kuatwa akaenda kazini akapata ujauzito. Tutamwambia yeye ule mwanamke alipoatwa na mumewe hana mimba, si ndio? Akaenda akapata mimba nde. Je, aketi eda la tahara, aketi eda la mimba, sababu ana mimba? Tutakuuliza hii mimba yahusiana na ule mume? Haa. Utaketi eda, ile eda lita stop. Tutakwambia eda wewe umeketi tahara ngapi? Tahara moja, ime stop. Zaa, ukimaliza kuzaa ndo anza tena tahara ya pili. Lakini eda halishuki kwa ile mimba, kwa sababu ile mimba haizingatiwi. Ile mimba imeifanya ile eda lifanya nini? Limestruck, si ndio? Ndio ku struck. Umesoma skuli wewe? Si kama mimi. Haya. Sasa lile eda limesimama, angoje wazae, akisha kuzaa, baada ya kuzaa ndio atafanya nini? Ataanda. Sasa mwanamke mwenye mimba ambaye kwamba si mimba ya kuolewa huoleka, sababu ile mimba haitambulikani katika sharia. Na nilizungumza hadithi ya Nana Aisha, anena yeye alipoulizwa yeye na Ibn Abbas asema alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Ile mimba nini? Ya haramu. Hii ndoa nini? Halali. Kwa nini tumkataze mtu kuoa kwa ajili kuna jambo la haramu? Ha? Tumefahamu ha? Naam, baraka.